Kifo cha MC Pilipili kimeibua hofu na kimeibua pia mjadala kidogo kutokana na namna ambavyo aliuawa. Hii ni mara tu baada ya familia kuweza kudhibitisha na pia polisi kuweza kudhibitisha kwamba MC Pilipili bana aliuawa kwa kupigwa. Yani maumivu ambayo aliyapata na majeraha ambayo aliyapata baada ya kipigo ndio ilipelekea mpaka yeye kuweza kufariki dunia. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba MC Pilipili atakuwa akapigwa na nani? Yani nani ambao alikuwa na hila mbaya dhidi yake kiasi cha kumpiga mpaka kutokomeza uhai wake kabisa. Sasa hii nadhani kwamba imeamua kuingia tena kisiasa kidogo mara tu baada ya Godbless Lema kuamua kushare na kutia neno kuhusiana hiki ambacho kilikuwa kimefanyika, na kupitia Instagram ya kwake alikuwa ameweka picha ya MC Pilipili na kuweka pia taarifa za update ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba polisi wamethibitisha kwamba MC Pilipili kafariki kwa kupigwa. Yani aliuawa kabisa. Sasa akawa ameweka picha ya MC Pilipili na kwenye caption yake akawa anasema hivi: nchi hii sasa imekuwa kuua ni rahisi kama kunywa kikombe cha kahawa. Tulishawahi kuonya zamani tukikumbusha msemo wa Kihispania unaosema tabia huanza kama utandu wa buibui lakini huishia kuwa kama reli. Tabia mlizojizoesha za kuumiza, kutesa na kuua sasa zimekuwa kama sehemu ya utambulisho wa nchi na utamaduni wa nchi yetu. Sasa ni dhahiri kuwa kila mmoja atabeba dhamana ya kukaa kimya wakati uovu ukikuwa mbele ya macho yetu. Muda pekee ndio utakaoonyesha ukweli. Kila mtu atalipa gharama ya kukaa kimya dhidi ya uovu unapotawala. Mwisho wa caption ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema. Sasa hapa nadhani kwamba ameamua kuiweka kisiasa kidogo, na lakini pia itakuwa ni vizuri pia kunipa maoni yako, sababu hapa anasema kwamba imefikia hatua swala la kuua limekuwa swala jepesi sana kwa Watanzania, na watu wanapotezwa maisha yao tu kiwepesi wepesi, kama na amepigia mfano wa kifo cha huyu MC Pilipili. Sasa watu wengi wanashinda kujua kama MC Pilipili kawawa sababu ya hila za kisiasa, ikizingatia kwamba na mwenyewe pia of course ni miongoni mwa celebrities ama watu maarufu ambao walikuwa wameegemea mrengo wa CCM wakati wa kampeni ambazo zimekamilika na ambazo zilipelekea uchaguzi wa Oktoba 29 na machafuzi ambayo pia tulikutana nayo ya Oktoba 29. Sasa kuna watu baadhi ambao wanajaribu kujiuliza nani ambaye alikuwa na beef kubwa na MC Pilipili kiasi hiko mpaka kufikia hatua ya kuorganize mpaka kwa watu kutaka kumpiga, kumdhuru na kumuua kabisa, yani kama ilivyofanyika. Sasa kuna wale ambao wanachukulia kwamba ni masuala ambayo ilikuwa so personal, lakini wengine wanachukulia kabisa kwamba ni masuala ambayo yanaunganishwa na masuala ya kisiasa zaidi, na mpaka kufikia hatua Godbless Lema pia na mwenyewe anatia neno, ina maana kwamba wameanza kuiweka kwenye ango kabisa fulani hivi ya kisiasa. Lakini pia wewe ambaye umetoka kukutana na hizi story, nadhani kwamba utakuwa na maoni yako. Unahisi hii imekaaje? Nipe maoni yako kwenye uwanja wa comment.